Yes, ni kutoka Avic Town, na kama ulidhani Young Africa hawakuingia katika viwanja vya mazoezi hii leo kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya Ngao ya Jamii, ukadhani labda watakuwa wapo bize kufuatilia kile ambacho klabu ya Simba walikuwa wanakifanya siku ya leo, kwa maana ya tamasha ya Simba Day 2023. Nikwambie tu utakuwa umekosea pakubwa mno. Klabu ya Young Africa chini ya kocha Miguel Angel Gamondi leo amewaita vijana wake mazoezini Avic Town na wamefanya mazoezi makubwa ya hali ya juu mno ya kuandaa wachezaji kwa ajili ya michezo ya Ngao ya Jamii, huku pia wakicheza mchezo wa kirafiki baina ya wachezaji wa Young Africa ambao walitengwa katika timu mbili dhidi ya kocha mkuu Miguel Angel Gamondi ili kuweza kuona fitness level ya wachezaji imefikia wapi, ili kuweza kuona ni kipi wanakwenda kukionesha Mkwakwani Tanga, ambapo zimesalia siku chache baada tu ya uzinduzi wa documentary siku ya kesho tarehe 7 ya mwezi wa 8, basi kikosi kitaanza safari kuelekea katika jiji la Tanga ambapo michezo yote ya Ngao ya Jamii itakwenda kuchezeka huko. Kwa maana Young Africa wanakwenda kuanza dhidi ya Azam FC na iwapo watapata matokeo basi watasonga mbele zaidi kwa ajili ya kucheza mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii. Mara baada ya hapo watarejea katika jiji la Dar es Salaam, jiji la maji chumvi, ili kuweza kuendelea na michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia pazia la NBC litakuwa limefunguliwa. Basi ni hizo tu update nilitaka nikujuze. Avic Town leo yamefanyika mazoezi ya maana chini ya kocha Miguel Gamondi. Yanga hawakutaka kuwa bize kufuatilia mambo ya Simba ama nini wanafanya watani zao, nini kinaendelea, basi wakaamua kuingia katika viwanja vya mazoezi ili kuweza kuhakikisha wanatengeneza timu bora, kikosi bora kuelekea msimu wa 2023 2024. Hakika kwa hiki ambacho Young Africa wamekifanya, nawapa kongole mimi binafsi. Je, wewe kama mwananchi na mpenzi na mshabiki, lakini pia hata kama ni shabiki wa klabu ya Simba, kwa hiki walichokifanya unaweza ukawapa kongole. Wengi walitamani, wengi walihisi huenda wakakaa nyumbani kwa sababu ni siku pia ni weekend, kwa maana ni Jumapili, labda wangeingia gym kufanya mazoezi ya kawaida, lakini Miguel Gamondi amewaita vijana mzigoni na hakika kazi imefanyika.